Sasa unasikia Gachagua anasema yeye hakusponsor maandamano. Gachagua anasema hakuna magoons alileta. Gachagua anasema that magoons waliletwa na gava. Na the reason yenye gava ilileta magoons ni ndio Gachagua akosane na Wasapere. Unacheki ile design yenye Uhunye alikosana na Wakikuyu kabisa, mpaka Wakikuyu walikuwa wanaambianga Uhunye atukulangi barabara. Gachagua anasema that the idea ya kuleta magoons ilikuwanga ya gava, iwalete biz za Wasapere ziibiwe, ndio Wasapere waanza kusema Gachagua ndio mwenye anaharibu biashara zao. Gachagua anaulizaje hawa magoons kama gava ilikuwanga na intelligence, now that Murkomen anasema ako rada, anajua that Gachagua ndio financier. Gachagua anauliza mbona basi amshiki magoons? Eh? Mbona gava inakataa kushika magoons wenye ni wa Gachagua? Unacheki vile hiyo story ni ngori, na ujue kama kuna mtu hapa mwenye angetuambia magoons ni wanani, ni magoons wenyewe. Juu magoons wangeshikwa na makarau. But sasa from zile footages tunacheki ni makarau wakiescort magoons, so clearly ni magoons wa gava. Usikii mazee kutaka kubuy bundles direct from M-Pesa ama uko na kwa jahazi but unataka tu kwanza kubuy bundles, hutaki stories za kulipwa kwa jahazi. Fanya aje? Tumia hii till number. Tuko na easy offers mbili. Tuendelee na story ya Gachagua. Gachagua mazee anasema that Murkomen aliambia makarau shoot to kill. Gachagua anaambia makarau wasishoot to kill, wasishoot hata. Gachagua anawaambia the moment yenye watashoot wakill, Murkomen watajaribu kumtafuta hawampati. The same way vile Gachagua anasema mtu kama akina Mukhwana na akina OCS Talam, wale wenye walihusika kwa kugenyesha Albert Ojwang, siku hizi hawaonangi Lagat. Lagat ni bosi alihepa. So Gachagua imekuwa anaambia makarau wakuwe rada, wasijaribu kushoot, wasijaribu kudanganywa na akina Murkomen wenye wako determined kufanya everything anything for them kukaa kwa power. Na unajua kwanza Gachagua mazee alikuwa anasema yeye kitu ilifanya akose kwenda maandamano, kitu ya kwanza ni yeye sio kiongozi wa maGen Z. Kitu ya pili ni last year maGen Z waliambia viongozi wa kisiasa wakae mbali. Na kitu ya tatu Gachagua anasema ilifanya akose kwenda maandamano ni kwa sababu Gachagua anasema if angetokelezea maandamano ingeconfirmia wenye wanasema indeed yeye ndio mwenye alisponsor maandamano, that ni yeye alizisponsor. Lakini sasa Gachagua hata akimalizia alikuwa anauliza tu swali moja yenye ni okay, ni sawa, tuseme kabisa ni mimi nimesponsor maandamano. Swali ni 26 counties. Gachagua alikuwa anasema anaweza kuwa mtu mzii sana kama anaweza fanya vitu 26, kama anaweza fanya 26 things at a go in 26 county. Alikuwa anauliza how can I coordinate 26 counties at a go?